Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsir ya Surat Al Mulk na tulisimama katika aya 22. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Tulipitia aya 22 tukakamilisha mbio mbio 23 na 24. Afaman yamshi mukibban ala wajhi, je, yule ambaye anayekwenda akisunukia juu ya uso wake ahda, je, huyu ni mwongofu zaidi? Ahda min, zaidi kuliko yupi huyo? Ahda amman yamshi, hajataka kulinganisha ahda min, kasema ahda, ujue baina huyu na wapili nani? Amman, kwa njia mfumo wa suala pia umekuja afaman amman, ni yupi yule ambaye ni yule, je, yule ambaye anayekwenda hivi yamshi mukibban, akijigonga gonga, akipepesuka, akianguka, uso wake ukigonga katika ardhi, almuhimu hajui anapokwenda njia, kuna mashimo, kuna misimamo na mididimio, njia yote imejaa kila aina ya shida ya kwenda juu yake, ardhi isiyotulia, ardhi isiyokuwa nzuri kwa kwenda juu yake. Anajiendea tu, hatajui anakwenda wapi, anatizama chini, wala hatizami juu au katizama mbele. Ghairi ya yule ambaye amman yamshi sawiyan ala sirati mustaqim, yule ambaye anayekwenda sawa sawa katika njia iliyonyoka. Angelisema ala sirati mustaqim, basi ingelipungua mama, maana muhimu sana anayekwenda sawa sawa. Wengi wanakwenda katika njia ambayo Mwenyezi Mungu na wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu mengi ya ibada, lakini utaona kwamba ana upungufu katika kumasi Mwenyezi Mungu, katika kutekeleza yale yaliyokuwa lazima na kujiepusha na maovu, wanakuwa hawachi. Kwa hivyo hapa muhimu sana, anakwenda sawiyan, sawa sawa, na anakwenda katika sirati mustaqim, mtiifu wa hali ya juu katika kila jambo. Na huyu ndio alitajiwa, ndio njia anayopita, ndio njia ya Allah, siratillah, njia ya Allah, sirati mustaqim, ambayo ndio tokea katika aya ya mwanzo ya sura ya mwanzo ya aya ya kuomba hidayah kwa Mwenyezi Mungu, ihdina sirata mustaqim. Na kama kwamba hii sura ya utangulizi al-Fatiha bado inatufahamisha namna gani tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haya yote haya ni yanayomhusu Mwenyezi Mungu katika sifa zake, baadhi ya majina yake, na kwamba tunakuabudu wewe tu, hakuna mwingine, na tuongoze sasa katika njia ambayo itakuridhisha Mola. Ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Hapo ndio tena unafunguliwa dhalika alkitab. Nyinyi mnataka sirata mustaqim, basi yote yanakuja baada hapo mpaka kul a'udhu birabbin nas, dhalika alkitab la raiba fihi. Hiyo ndio sirata mustaqim. Kwa hivyo hii ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka tupite njia yake, na hadha siratu mustaqima fattabi'uhu, anatuhimiza tuifuate, wala tattabi'u subul, msifuate njia mbalimbali zote za upotofu, ila njia moja tu, njia moja tu ndio ya Allah, siratu mustaqim. Allahu waliyu ladhina amanu, na ndio mlinzi wao na mpenzi wao mwa Allah, ikiwa watu watafuata. Ndio alafu hao ikiwa wanaitaka njia hiyo, yukhrijuhum min adh-dhulumat, wanatoa katika giza la kila aina, giza la upotofu, njia zote nyingine za upotofu. Yukhriju Allah waliyu alladhina amanu yukhrijuhum, anawatoa wote wale wenye kuitaka siratu mustaqim min adh-dhulumat. Na giza hapa maksudio nini? Maksudio ideology zote unazojua wewe, Ikiwa socialism, capitalism, leninism, ninism, zote zizim, zote hizi zote ni njia za upotofu, ila njia ya Allah sirat mustaqim, na huwa inna dina inda Allah alislam wa dini alislam huwa sirat mustaqim. Kwa hivyo huyu anayefuata njia hii atakuwa siku zote anakwenda mustawi alqama, anaona mbele, njia yake safi, njia yake ina asphalt, yani imepigwa imetengenezwa uzuri, imenyoshwa uzuri, moja kwa moja, hakuna kupindapinda, hakuna songo mbingo, hakuna chochote. Njia inakupeleka mpaka lengo lako unapokusudia kwa Mwenyezi Mungu, inakupeleka kwenye radhi zake Allah, inakupeleka katika starehe za milele, inakupeleka katika njia yake. Kwa hivyo hii siratu mustaqim hii ambayo unaitaka kama utafata basi utakwenda sawiyan mustaqima. Watu ambao wasiofuata njia hii utaona kama kwamba ama vipofu, wanapokwenda wakijigonga wakianguka, vichwa vyao vinapiga katika ardhi kwa sababu vichwa vyao vinatazama ardhi, hawatazami juu, la fi samaa. Ama Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kutazama ila samaa, kwa sababu anapotazama mtu juu anashir, anahisi ile adhamatu Rabb, utukufu adhamatu al-Khaliq, namna gani alivyokuwa adhim katika kuumba maumbile haya. Katika kutazama juu na kuomba maisha ya juu ya baadaye ya milele. Mtume sasa alikuwa akisema nini? Alikuwa akisema nini? Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, hakuna maisha mazuri kama maisha ya akhira. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan, ndio maisha hasa ya kuishi mtu ya milele ya starehe za daima, hakuna kuchoka, hakuna kuumwa, hakuna kwenda choni, hakuna chochote. Subhanallah, ni maisha ya milele, maisha mazuri sana. Kwa hivyo alikuwa akiomba hivyo. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam kana daiman yanzuru ila samaa, alikuwa anatizama juu sana. Aya anasema nini? Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, na kuona sana uso wako unaupeleka juu na kuomba. Na huko samaa ndio njia kibla cha dua, kama ilivyokuwa Kaaba kibla cha sala, samaa kibla cha dua, haithu azamatu rabb, utukufu wake uko juu. Ukitazama juu unahisi ule utulivu unaopata, unahisi ile fahari uliokuwa nayo, mahaba, ile enzi na hofu, hamna chochote bali utulivu, itminan unaipata na unyenyekevu, unakuwa mutawadhi, unakuwa radhi unapotizama. Kama yule aliyoandika akasema mambo 10 yanapatikana katika faida ya nadhra ila samaa: almusaadatu ala ibad alham walhuzn an nadhiriha, mwenye kutazama juu humsaidia katika kuondoa huzuni na dhiki za moyo, zinamuondoshea. Ibad wasawisi shaitan, anatazama juu, shetani akai upande wa juu huko, shetani anakaa yamini wa shimali, mbele nyuma, na chini ya mguu wako, lakini juu la hawezi, kwa sababu juu huko kuna njia ya Mwenyezi Mungu anaipenda mja wake aelekee huko. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, maana nini? Na kuona namna ukihangaika unaomba ya Rab, hata wakati unataka abadilishwe kibla, falanuwalli annaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza huko unapotaka wewe. Wa watu wanaelekea kibla chao ikiwa Maka badala ya Baitul Maqdis, badala ya Palestina. Kwa hivyo ibad wasawisi shetani, moja pia katika sababu ambazo za nini faida inayopatikana katika kutazama juu, unaondoa waswasa wa shetani. Izalatu alkhawf min qalbi an-nadhir ila samaa, inaondoa hofu katika moyo wa nani? Yule mwenye kutizama mbinguni juu. Anasema na tadhkir biwujud khaliqin adhim wa huwa Allah ta'ala, na kutizama juu kuna kukumbusha kila mara, kila ukiona adhamatul makhluq inakupa picha kifu inakuwa adhamatul khaliq aliumba vitu hivi, ikiwa vilivyoumbwa hali hii, kefu atakuwa khaliq. Kwa hivyo hii inakupa utulivu, inakumbusha kwamba yupo Mwenyezi Mungu aliyeumba vitu hivi, halafu inakusaidia limusaadati ala tawthiq mafhum ta'dhimullah, katika kukufahamisha utukufu wa Mwenyezi Mungu, adhamatullah, katika kutazama juu katika nafsi yako. Na nilipokuja aya inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayat, ukitazama juu na ukatazama vipi Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na namna alivyoumba ardhi. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana akiamka alfajiri Usiku alikuwa akishatawadha kutazama juu akasoma hizi aya za mwisho ya Surat Al-Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan nahar, katika kuumbwa mbingu na ardhi na kuja kiza usiku na mchana, la ayat, hii zote ishara, dalili za utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi kwa nani? Si kwa kila mtu, liuli albab, li ashabi aluqul, wale wenye akili, wenye akili wale alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamelala, katika kila hali wanamdhukuru Mwenyezi Mungu. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, ukitafakar katika kuumbwa mbingu na ardhi utafikia conclusion, rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu mlezi hujaumba vitu hivyo ovyo ovyo. Subhanak, ewe uliotakasika, uliotakasika na sifa za kipumbavu, uliotakasika na sifa za kimaumbile, bali wewe sifa zako za kiungu. Subhanak. Halafu zinapenya dua. Ukifakaa ukatafakari hivyo ukamtukuza Mwenyezi Mungu, kutafakar saa bora kuliko ibada ya 1000 saa au 1000 yaum. Kutafakar fi saa katika makhluqatillah inakupeleka kumjua Mwenyezi Mungu zaidi na kumwogopa zaidi na kunyenyekea zaidi. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak. Halafu naanza dua zako, faqina adhaban nar, tuepushe. Mtu kila siku alfajiri anakaa akitazama akisoma aya hizi akaomba dua hizi, Mwenyezi Mungu kweli kwa rehema zake hampi yale anayotaka katika dua zinazofuatia katika aya hizi. Ukurasa 75 Ali Imran, aya za mwisho 11 siku na ngapi, unamalizia kabla hujaanza sura Nisa. Hizi aya hizi Mtume sasa alikuwa akipenda kusoma alfajiri. Rabbana faqina adhaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta, ila akhir ayat zote dua dua zimo. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika la tukhzina yawm al-qiyama innaka la tukhlifu al-mi'ad. Kwa sababu dawa hii baadaye inafuata fastajaba lahum rabbuhum, akawajibu na kuwapa wanavyotaka. Kwa hivyo na wewe kwa utasoma siku zote, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa rahma zake atakupa, kwa sababu hii waadi ameweka katika. Kwa hivyo utafakar ila samaa inakufanya nini? Inakuzidishia kumfahamu Mwenyezi Mungu na kumwogopa, alafu kuondoa zile fikra negative ideas, negative feelings, izalat nini al-afkar as-saliba, al-afkar as-salbiya, fikra za kweli Mungu yupo kweli. Unajua binadamu anapita katika stage zote hizi, huyu Mungu kakaa vipi? Au tu manake hasa wale watu walikuwa agnostics, watu walikuwa wasioamini Mwenyezi Mungu, walikuwa wanasema hakuna Mungu, atheists, hawa wanapenda kupoteza watu. Na watu wengi lilasaf kwamba wamesoma na wana elimu kubwa, wanafanya maresearch ya kila siku, hata wanafikia kwenye hakuna Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hamuoni. Akaenda kuamini kwamba binadamu asili yake alikuwa kima mwanzo. Astaghfirullah. Sasa mbona waliobakia hawi mabinadamu? Umesubiri miaka yote unaoishi wewe hutomwona kima mmoja kageuka binadamu. Sasa hivi na sita tena evolution, basi ya huko tu fikra za kipotofu. Lakini unapotazama juu unamuona mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuondoshea zile fikra za kukupeleka labda hakuna Mungu, labda hakuna Mungu vipi? Hakuna kitu kimoja kilichokuja ovyo ovyo. Kila kitu kimekuja kwa dalili ya wewe binadamu, kwa akili aliyokupa Mwenyezi Mungu na kwa njia aliyokufahamisha kimaumbile yako kwamba unachopata kitu dalili na haki, unajua hii ndio haki. Amekuachieni katika mahajjati baydha lailuhu kanahari, yani amekuachieni katika nini? Katika hali iliyokuwa wazi kwa usiku wake kama mchana wake. Hakuna kitu kimoja katika dini ya Kiislamu, hakuna kitu kimoja katika Qur'ani, hakuna kitu kimoja katika mafundisho ya dini yakakupeleka katika njia pengine uongo, pengine hivi. Abadan, kila kitu wazi kabisa, sarih. Huwa Allahu alwahid, huwa alkhaliq, huwa arrazzaq, huwa kila kitu katika sifa zake min asma'illahi alhusna, basi ndio yeye. Kwa hivyo kutizama juu kuna kusaidia na kukuondoshea shifaa min maradhi. Anasema nini? Min maradhi as-sauda, maradhi yote ya kinyume na kumpwekesha Allah na kinyume cha kumtukuza Allah kunakuondoshea kabisa. Huwezi kutazama juu ukasema halafu baadaye ukainama chini ukasema hakuna Mungu. Abadan, abadan, huwezi kabisa. Kwa hivyo anasema hiya kutizama nadhra tasliyat almushtaq, yule mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na kuwa na hamu naye na kujua kwamba mwingi wa rehma sahihi katika kuomba watu salaf salih waliotangulia walipokuwa wanasali usiku wanalia kama watoto wadogo, wanatoka machozi. Tutapata kweli Rehma za Mwenyezi Mungu. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaondoka mbavu zao katika magodoro yao wakimwabudu Mwenyezi Mungu usiku wa manane, huku wanaogopa wasipelekwe motoni, huku wanatamaa wa huwa arhamur rahimin, atawatia peponi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Anainuka akasali toka sasa ndio kafir anajilalia tu, atakuwa anasujudu, akisimama, akirukuu. Kwa nini? Anasema ana nini? Anachukua hadhari kubwa na siku ya Kiyama atajibu nini, atapelekwa wapi? Kwa hivyo yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih, anachukua hadhari kubwa asifanye jambo la kumpeleka motoni, na huku anategemea tegemeo kubwa, alkhawf wat-tama, yende mambo yote pamoja, tegemea kwa rehema za Mwenyezi Mungu, atampeleka peponi, atapata radhi zake. Hawezi kuwa sawa mwenye kujua mambo haya. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawezi kuwa sawa, tofauti kabisa baina mbingu na ardhi. Kwa hivyo inakupa utulivu na kwa mushtaku ila Allah, unahisi ile raha kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu, ukasujudu ukasogea karibu zaidi kipaji chako ukakidhalilisha kwa ajili ya kumtukuza Allah na kumwomba na kunyenyekea, na ukaomba unachotaka, deka omba unachotaka katika sala zako za usiku, uhisi kwamba wewe ishtiyaquka ila Allah ni kubwa. Na hii inaanza kutoka nadhra ila samaa, ile inaanza anakupa Mwenyezi Mungu, anakufunulia, na wewe utajiona mwenyewe nafsi yako namna gani watu wanavyokupenda, namna gani watu wanavyokuwekea ihtiramu na heshima, namna gani unavyopendeza kwa watu. Ukijidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu atakupendezesha kwa watu binadamu. Naam, kwa hivyo unapata al-uns liman yuhibbu Allah ta'ala, anapata utulivu. Kwa hivyo kutazama juu na kutazama mbele ndio tabia za mja aliyekuwa mwema anayetaka njia ya Mwenyezi Mungu. Afaman yamshi mukiba ala wajhi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Sasa ukishajua haya mambo utaona kwamba shetani hatazami juu. Shetani yeye ardhi tu, na anaita watu wake washughulike na ardhi, washughulike dirham wa dinar, ashughulike na mali, atafute aongoze katika njia ya upotofu, wala sio njia basi ni upotofu tu. Kwa sababu hapa aya hii sirat mustaqim imetajwa, lakini mukiba na waja hajataja sirat ghair mustaqim, imetaja nini? Kwa hivyo anawapoteza na kuwatafutia miungu ya uongo, na watu kama hawa wanakuwa hawana shukrani, hawamjui Mwenyezi Mungu. Ndio kaja aya 23, qul huwa alladhi anshaakum, mjue, sema ya Muhammad, waambie na uwakumbushe, anna Allaha huwa alladhi anshaakum. Huwa alladhi, ni nani mwingine? Huwa alladhi anshaakum, ni ndiye yeye aliyekuumbeni. Alinsha, kuumba, aliyekuumbeni, sio hiyo miungu na ya sanamu ya uongo mnayoabudu, mnaitengeneza wenyewe alafu kisha kaabudu. Anshaakum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida, akakujalieni akakupeni masikio. As-sam' mufrad, lakini kwa sababu nyote mkikaa hapa sauti mnaisikia moja, bimaana aljam', lakini mufrad, sighat mufrad, mfumo wa nini singular. Kwa sababu nini? Mnachokisikia mnasikia pamoja, hicho hicho, kelele yote, sauti yote, huna haja kugeuka huku wala huku, mnapokaa sote, je, mmesikia ile? Tumesikia. Kila mmoja atakwambia ile alilosikia. Sam moja tu, yaj'alakum, yote kwa pamoja mnasikia. Na je, mwenye kusikiza Qur'ani akafahamu? Mmepewa kwa ajili ya kazi hiyo, jaalakum sam'a lakini hajasema walbasara hapa, anasema walabsar. Walabsar kwa sighat aljam' plural. Kwa sababu nini? Nyuso, mwenye uso wake alikitazama upande mmoja haoni. Kama ukisikia wewe thabit pahali pamoja, basi unasikia anakuja nyuma, kulia, kushoto, mbele, unasikia kote, juu, chini. Lakini mwenye kutizama akitizama mbele anaona yale kwa mbele yake. Lazima basari yako iende kulia, uone yale kwa kulia, uende kushoto, uone yale kwa kushoto, uende juu, uone yale kwa juu. Al-absar.
Pakahitajika jamaa hapa, Alladhi ja'ala anshaakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara tattajihu ila al-manzur, unakitazama kile chenye kutazamwa, kwa sababu uso wako utahitajia haraka ili uone vitu vingi, lazima uhangaike, walitijahat mbalimbali, direction mbalimbali utizame ili upate kuona mengi. Kwa hivyo hapa asot, sauti ni moja markazi, lakini ukitizama wal absara wal afida, na nyoyo mbalimbali, nyoyo zenye kufahamu. Lianna al afida takhtalifu alqulub, nyoyo zinakhtilafiana, na kila mmoja anafikiri jambo lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekupeni vitu hivi viungo saba, au tuseme hizi ala saba mlizo tatu hizi zilizotajwa hapa, as-samu wal absar wal afida, masikio, macho na moyo wa kufahamu. Alfuad, alfuad jamu yake alafida, nyoyo. Alfuad huwa alqalbu alaqil, ule moyo ambao wenye kuwa na akili na kufahamu mambo. Alqalbu alladhi yakhtaru baina albadail, anayobadili kadha kadha, lakini sana nataka hii ndio ilikuwa sahihi. Kwa hivyo anachagua kilichokuwa sahihi na ndio moyo wake unavyomuongoza. Hadhihi hiya alafida, alafida liannaha adawat alilm. Hivi vitatu ni zana, vyombo vilivyopewa vya kutafuta ilmu, vyombo vya kufahamu mambo na kumjua Mola wako. Vyombo hivi kama hujavitumia au ukavitumia kwa njia mbaya, basi samu ala absar al-afida hizi itakusababisha usimjue Mola wako na utakuwa kidogo mwenye kushukuru. Ndio ikaja hapa qalila ma tashkurun, ni kidogo kabisa shukrani zenu. Ikiwa kidogo kwa wakati mnatumia wakati mdogo sana mmemkumbuka Mwenyezi Mungu, wakati mwingi mnapoteza pumbavu. Ikiwa qalila ma tashkurun, bi maana hata mtushukuru, ni kidogo watu ambao wenye kushukuru, wa qalilun, kali watu kidogo, mahum, ni kidogo sana ambao wenye kujua haki wakafuata, lakini wengi sana hawana shukrani, hawajui kutekeleza wajibu wao mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huwa alladhi qul, sema ya Muhammad, na hizi ni amri za Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wote walioamini na wasioamini. Walioamini waendelee kusimama msimamo ule ule katika imani, na wasioamini wajue njia waliopotea. Yamshuna mukibin ala wujuhihim, wakijigonga na kuanguka na kusinukia. Lakini wanaokwenda sirati mustaqim, wanapopata maneno haya yanawazidisha imani, yanawazidisha kumjua Mwenyezi Mungu, wanazidisha yani katika utekelezaji wa ibada zao. Hawaingii katika watu wengi wanapotea, bali wanaingia katika minalshakirina au minalqalil alaqilla shakirin. Kwa hivyo hapa qalila ma tashkurun, qul, sema ya Muhammad, waeleze hawa wapate kujua, huwa alladhi dharaakum fil ardi, huwa alladhi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Aya hii waambie kwamba ni yeye Allah aliyekutawanyeni, anshaakum khalaqakum min adam, amekumbeni mlikuwa hamsi chochote, mlikuwa si kitu cha kutajwa. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura? Naam, ata al-insan, wakati fulani hajawa kutajwa, hajaja duniani bado, hajawa mtu wa kutajwa, bali baba yake Adam hajaumbwa bado. Ataumbwe Adam aje na Hawa, alafu aanze nini, watawanywe nisaan rijalan kathiran wa nisaa. Kwa hivyo qul, sema huwa alladhi dharaakum. Mwanzo kasema qul huwa alladhi anshaakum, aliyekuumbeni, khalaqakum min adam, from nothing, from non-existence, akakuumbeni akakuleteni duniani. Lakini dharaakum, amekukithirisheni, amekutawanyeni, akakupelekeni pelekeni sehemu mbalimbali. Ikiwa hivyo Mwenyezi Mungu amedisperse watu ili waende kila sehemu, kwa mfano wake, mfano upepo unavyochukua Chukua vitu kutawanya tawanya kila pahala. Ikiwa amekutawanyeni katika ardhi, msifikiri mtakuwa mbali hamumfikii, la, atamleta kila mmoja arudi pahala pake nyote, kisha ilaihi tuhsharun, na kwake yeye mtakusanywa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikiwa yeye ndiyo aliyokumbeni akakutawanyeni katika ardhi, haitomshinda kukusanyeni kwa wakati mmoja pahala pamoja kwa ajili ya hisabu na kwa ajili ya jazaa, imma nar imma aljanna wa imma nar. Kwa hivyo mjue kwamba kama alivyokumbeni atakurejesheni. Kwa hivyo msifikiri mshaumbwa ndo basi tena, la, mjue masirukum, mjue destiny, wapi mnakwenda. Lazima mpate kujua kwamba huku mnakokwenda ni hatari kukubwa, kunataka utulivu wa akili na kutafakari vizuri na kumjua Mola wako na kutekeleza wajibu. Kwa hivyo mambo haya anatakiwa mumin ayajue ili aongoke zaidi, na yule asiyekuwa mumin apate kufahamu kweli, itakuwa hoja dhidi yake ikiwa hataki kufuata. Qul huwa alladhi dharakum ilayhi fil ardi, amekutanyeni katika ardhi hii, wa ilayhi, na kwake yeye, tuhsharuna, mtakusanywa. Lakini haya ilipowafika habari hizi Makureshi wanapoambiwa na wataki kuamini, wakafanya ndo stizai, wakafanya jambo kejeli, wakasema yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wanasema wayaquluna ni istimrar katika kusema kuendelea, kwa sababu sigha almudhari present tense inapokuja inakuwa siku zote kitu cha kuendelea tena na tena na tena. Wamo katika kupinga, wamo katika kufanya stizai na kejeli, wamo katika kukataa. Wayaquluna, sio waqalu walisema mara moja ikesha, wayaquluna, na wanasema kila mara, mata hadha alwa'du, hebu tuambie hii ahadi hii iliyowekwa siku gani itakuwa, in kuntum sadiqin, kama nyie kweli mnasema kweli, kuntum, wewe Muhammad na watu wako waliokuamini wote. Hivi ndio walikuwa wakisema Makureshi, kama nyinyi mko kweli, hebu tuambieni basi ahadi ya kurejeshwa tena, kwa sababu unapowaambia huwa alladhi anshaakum, watapinga nini? Yeye ndo aliyokuumbeni kutokana na si chochote, wanaweza kupinga? La, hawezi kupinga. Huwa alladhi dharaakum fil ardhi, yeye ndo aliyokutawanyeni, wanaweza kupinga? Ndo wasikize. Lakini ilipokuja wa ilaihi tuhsharun, aha, tutamkamata hapa Muhammad kwake tutarejeshwa. Sisi baada ya kushakufa tugeuka mchanga tutarudi tena. Hebu tuambie hiyo ahadi yenu. Halafu hapa hata ile ibara iliyotumika wayaquluna, na wanasema, hizi zote kusema qul ilipoanza hapa hii aya ya 23, qul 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 qul, inaendelea mpaka mwisho, aya mwisho qul, sema sema sema. Hizi ni ikhbar min Allah ila rasulillah lililm, kwa watu wote wapate kufahamu yale Mwenyezi Mungu anatuelekeza. Kwa hivyo kuanzia aya hii qul huwa alladhi anshaakum, qul huwa alladhi dharaakum, inaendelea basi hii imepenya wayaquluna, hii tena wanasema wale makafiri, mata hadha alwa'd. Unajua kwamba hii imekuja ahad, kwa nini? Kwa sababu yeye qawlu ilayhi tuhsharun. Unajua kwamba imekuja hii alwa'd, ilikuwa mafrudhi ya alwa'id, maanake mtume kaja linadhir, kuwapa indhar na kuonya. Kwa hivyo nini adhabu yake? Mata hadha alwa'id, si unatuonya kuna adhabu lini? Basi takuwa ahadi. La, istihza imepindukia mpaka imekuja kwa njia ya wa'd, kwa sababu wa'd hapa si mnasema mna kutarejeshwa kwake, halafu nyinyi si mtapata pepo yenu. Haya, tuoneshe basi hiyo ahadi mliopewa nyinyi na hiyo pepo mtakayopewa. Mata hadha alwa'd, hii wa'di, ahadi aliyoweka Mwenyezi Mungu itakuwa lini? Tazama istihza, mata hadha alhashr. Kwa hivyo kama hivyo maana tunakuulizeni, inal ahda kana mas'ula, alwa'd lazima utaulizwa, sio? Tuambie basi. Ndio ikawa argument yao kwamba nini, mata hadha alwa'd tena basi, na kuonesha kupinga kwao, in kuntum sadiqin, ama nyie kweli wa kweli, basi tuambie ahadi itakuwa lini? Hii wa'di aliyoweka Mwenyezi Mungu na nyinyi mtapelekwa hiyo pepo zenu mnatudanganya. Hii ikuonesha inkaruhum, kule kupinga kwao na kukataa kwao, kwa sababu wamewatuhumu in kuntum sadiqin. Manake hatajasema idha kuntum sadiqin, manake huenda ikawa iko hii percent fulani ya kwamba maneno labda ya kweli, in kwamba istihala, kwamba haiwezekani kabisa kwa nyewe kweli, ikatumika in kuntum sadiqin.
Wayaquluna mata hadha alwa'd, lini in kuntum sadiqin. Basi jawabu yake imekuja kwa kejeli kama waliofanya wao, lakini Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba lazima iwe ijaba jawabu la kuwanyamazisha kejeli zao. Inshallah hadha itakuwa tena ili tutaelezea darasa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.